Shahiri, mazungumzo ya maridhiano kati ya serikali na upande wa upinzani yameingia doa. Hii leo muungano wa upinzani umesusia kikao kilichoitishwa na upande wa serikali baada ya kutangaza rasmi kujiondoa kwenye mazungumzo hayo takriban wiki 2 zilizopita. Henry Tende na mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Hii leo kikosi kinachowakilisha serikali ya Kenya Kwanza katika mazungumzo ya maridhiano kilifika katika ukumbi wa Bomas sambamba na kikao kikosi hicho kiliitisha wiki moja iliyopita. Baada ya masaa kadhaa ya kungoja, ikibainika wazi kikosi cha Azimio hakikufika kuhudhuria kikao hicho. Katika ujumbe kwa wanahabari, Kenya Kwanza wakiongozwa na mbunge wa Tharaka George Murugara wakilaumu wenzao wa upinzani kwa kupoteza imani na mazungumzo hayo.
The failure to communicate and the failure to attend by Azimio side of the talks is a demonstration of lack of interest and a good faith in these talks. They have always accused the Kenya Kwanza side of lack of good faith, but as you can see, it is clearly demonstrated that it is Azimio that has no interest and good faith in these talks.
Katika mkutano wa Kamukunji takriban wiki moja iliyopita, kikosi cha Azimio kilitangaza rasmi kujitoa kwenye mazungumzo hayo, kikilaumu Kenya Kwanza kwa kupuuza masuala waliotaka yaangaziwe, ikiwemo gharama ya juu ya maisha.
Having imposed on us the punitive taxation measures contained in the Finance Act 2023, in complete disregard of our views, we declare an end to the bipartisan talks to which we had sent our delegation in the hope that Kenya Kwanza will show interest in resolving the pro-people issues, including the cost of living.
Kenya Kwanza wakilalama baada ya Azimio kususia kikao cha leo, sasa wamesema kamati ya kuwateua makamishna wapya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC itaendelea na zoezi hilo.
The issue of IEBC, which we all identified as a very crucial issue to all of us, in fact, it was given as agenda number one, is what prompted us yesterday to give the notice for today's meeting, and the sole agenda of today's meeting has been IEBC. Now that we have not discussed the issue, it cannot remain forever. It cannot remain outstanding and discussed forever. And therefore, as far as Kenya Kwanza is concerned, that issue is now vacated due to the non-communication and non-attendance of Azimio to these talks.
Zoezi hilo awali likisitishwa kuruhusu mazungumzo juu ya masuala tata kutendeka. Tangu kupitishwa kwa mswada tata wa fedha mwaka 2023, serikali na upinzani zimejipata katika njia panda, kila mmoja akivuta kwake. Tayari Azimio wameitisha mkutano na wafuasi wake tarehe 7 mwezi huu, muungano huo ukitishia kurejelea kwa maandamano.
All the issues that are being mentioned and are affecting the country must be resolved in the legal process that is provided for in our laws, right from the Constitution to acts of parliament and regulations.
Licha ya kikosi cha Kenya Kwanza kuzidi kusubiri wenzao wa Azimio, hadi sasa haijabainika iwapo upinzani utabadili mawazo na kurejelea mazungumzo hayo ya maridhiano. Henry Tende, Look Up TV.
Baada ya taarifa yake Henry Tende, mtazamaji, tutakuwa